Ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Baada ya hayo, Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi. Akashinda huko pamoja nao akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Na Bwana abariki. Haleluya. Kwa hivyo haya maandiko huwa yanakuja kwangu na kwako siku ya leo, sio kama mimi najua sana. Bwana pesi pia nami inanijenga na inakuwa katika njia zake na ananiinua. Vile vile yanakuja kwako na wewe siku ya leo, unapata kwamba maandiko yamesema wazi katika kitabu cha Yohana ya kwamba kwa maana jinsi Mungu alipenda nini ulimwengu na akafanya nini? Akamtoa mwana wake wa kipekee ili mimi na wewe siku ya leo tutakapomwamini tutafanya nini? Tutaokolewa. Haleluya! Siku ya leo mimi na wewe kiamini ya kwamba Mungu alimtoa mwanawe pekee, yaani alimtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, na akatandikwa katika ule msalaba, akadungwa misumari, akavalishwa kofia ya miiba, alivalishwa kofia ya miiba ile na dunga, si ndio? Unaweza imagine wewe hiyo kofia ya miiba ile miiba ya kayaba ile refu ile inakaa sharp na imetengenezwa na mawe na uweke kwa kichwa na utundikwe tu, yaani ufinyiliwe, usukumiwe, utasikiaje? Utasikiaje? Haleluya! Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu, Mungu akamtoa mwana akasema, nitaenda Baba ili ulimwengu ufanye nini? Nitaenda nifie dhambi zao ili ulimwengu ufanye nini? Uokolewe. Akatundikwa kwa hiyo kitu, akavalishwa kofia ya miiba, ikadungadunga, tunaona pale damu inatiririka uso, si ndio? Haleluya! Tunaona pale damu inafanya nini? Inatiririka kwa uso, inatiririka pale, anawekwa kwa mti ambao umewekwa msalaba na anatundikwa pale, msumari inadungwa, yeye anafanya na inadungwa. Bwana besi. Na kwanza kabla hajawekwa alifanya nini? Alibebeshwa, si ndio? Alibebeshwa kwa mkono, anapigwa.
Mungu yeye alimtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, na Yesu Kristo akatii na akanyenyekea na akasema, ndio Baba yangu, vile umenituma nitatii na nitafanya vile umesema, na akafanya vile alifanya, na akatufia kwa dhambi zetu, dhambi zangu na wewe siku ya leo. Leo hii ndiposa tunatembea tunapumua, akatufilia. Lakini sasa ni wewe kumgeukia kwa haki na ukweli. Haleluya! Kwa maana alimtoa mwanawe atufilie. Sasa ni mimi na wewe tugeukie yeye, tusimame katika njia zake. Haleluya! Kwa sababu anasema ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Asipotee. Kwa hivyo siku ya leo unamwamini? Kama unamwamini inua mkono juu. Na kama unamwamini najua tutaomba leo kwa bidii, si ndio? Tutaomba tukimaanisha kwa moyo. Haleluya! Tukifungua roho zetu mbele za Mungu. Na anasema kwamba kwa maana anasema kwamba maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu ufanye nini? Uokolewe katika yeye. Huu ulimwengu umeokolewa katika yeye. Lakini tunapata kwamba katika ulimwengu kuna wenye wanasikia sauti yake na kuna wenye wanakataa. Wenye wanakataa, wakukataa wapo. Tunajua kwamba hata mimi niko kanisa. Nikuja kanisani niseme Sunday nilikuwa kanisa. Sunday. Ndio unasikia mwimbaji alisema Sunday ikifika anabeba Biblia kuu, mabiblia kubwa kubwa. Wanaenda wapi? Kanisani. Lakini wakishatoka wanafanya vitu ambavyo ni za kushangaza. Wanavaa high heel. Wanatembea katika mabibi, katika kutembea kwa madaha, kwa madaha. Huku makucha wamepandika, mapaka makucha, wamepaka midomo kama damu ya mnyama. Wana pesi. Sasa wanasema Sunday hivi, Monday to Saturday tuko tofauti. Lakini Sunday tutajifanya tuko wastaarabu, Ni wale ambao wanaenda mbinguni, mbingu inaenda kufungua waingie. Mungu anasema kwamba kunao ambao watakataa kutii. Maandiko yanatuambia hivi. Kuna wenye wanakubali yeye wataokolewa katika mwili, na wale ambao wanakufuru wale wa. Kwa hivyo yeye alitoa mwanawe ili tuokolewe. Amen. Kwa hivyo tunapata kwamba mkesha, wala ambao mlikuwa mkesha tupate ujumbe tofauti ambayo ilitujenga. Na tunapata kwamba ila kitabu ambacho nimesoma ilikuwa inaongea kuhusu kutii, si ndio? Tutakapotii sauti yake kwa na kupata maagizo, ndivyo tutakuja kubariki, tutabarikiwa. Na tutaona umaskini kwa nyumba zetu wala mashambani wala mjini, si ndio? Wale wametoka hapo wamenifunza jambo ya kwamba Mungu mwenyewe anateta na wale ambao anateta na roho zetu. Ikiwa sisi tutaamini Mungu ya kwamba Mungu yupo na tuombe, hakika atateta na wao siku ya leo. Na akatuambia kwamba tufanye nini? Wale ambao wanateta na sisi, yeye atateta na wao na watainuka, lakini atawashusha chini, si ndio? Kwa sababu gani? Tumemtumainia Mungu na tuwe na upendo, tukapata kwamba tuwe na upendo. Unasikia vipi? Tukiwa na upendo na wale ambao wanateta na sisi, Roho Mungu anateta na wao siku ya leo. Tukiwa watu wa kutii na tupate maagizo na sheria zake na kunyenyekea na kutafuta uso wa Bwana, hatutakuwa maskini tena. Wenye wametusi maskini watakuwa sasa wataibika leo. Amen. Na tutakuwa watu ambao wamebarikiwa. Kwa sababu amefanya nini? Amemtoa mwanawe ambaye atamwamini, si ndio? Yesu Kristo. Usiangalie mwanadamu, mimi usiniangalie. Hata mimi natazama msalaba na mimi pia niokolewe. Amen. Kwa hivyo ni wewe na mimi kufungua roho yako na kumwangalia tazama. Na anapomtoa mwanawe huyo pekee, anasema kwamba wewe ambao utamwamini hautahukumiwa. Na wewe ambao usiamini, wewe pole wako, umekwisha fanya nini? Umekwisha hukumiwa. Kama muamini, pole wako, umekwisha hukumiwa kitambo. Lakini kama wewe unaamini, na mimi leo hii niamini, nibarikiwe, nikuwa mshindi, hakika sitahukumiwa. Amen. Na amesema kwamba ameniambia, maandiko yananiambia kwamba wazi ya kwamba kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu, yeye ndiye hukumiwa. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wamependa nini? Giza kuliko mwanga. Watu wamependa giza kuliko mwangaza.
Tuombe, tuende tutoe sadaka, si ndio? Lakini pale kuna mali, kuna kitu naoza, anataka kutoa hiyo. Mimi nashukuru kanisa ya kiroho inaangaliana shida, inaangaliana uchafu. Bwana pesi. Ukikemewa kosa tunaacha. Ukipekuliwa makosa anza kunyenyekea mbele za Mungu ili ufanye nini? Unyenyekee ndipo akusamehe na uokolewe. Amen. Haleluya. Kitabu cha Isaya. Isaya 40 mstari wa 18. Isaya 41 mstari wa 13. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope Yakobo uliye ndugu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kufuria chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga mawe, utafanya milima kuwa kama makapi. Na Bwana bariki andiko. Kwa hivyo tunapokuwa na kunyenyekea na upendo, tunapokuwa watu wa kutii na tunapokuwa na watu wa kuamini ya kwamba Yesu alisulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na zako siku ya leo, na tukiamini ya kwamba Mungu yupo na Mungu atatenda, na anasema kwamba yeye ndiye mkombozi na atafanya nini? Tusije tukawa na uoga. Amen. Tusije tukakuwa na nini? Na uoga. Maana yeye Mwenyezi Mungu ndiye ananena ya kwamba tusiogope. Tusiogope. Mimi na wewe leo tusije tukaogopa. Iwapo tunamwamini, tusiogope, maana atakuwa upande wetu na atatukomboa. Amen. Yeye ndiye mkombozi kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Yesu Kristo. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono. Kwa hivyo atakushika mkono kama wewe umetia bidii, si ndio? Kama uko na upendo na kunyenyekea. Maana James 4:10 ameniambia kwamba tunyenyekee mbele za Bwana. Jidhilini mbele za Bwana naye atakukuza. Amen. Nyenyekea mbele za Bwana naye atakuinua. So tunapofuata hizo, tunapofuatilia hapo na tunyenyekee na tutii na ya kwamba alimtoa mwanawe pekee tuamini, hakika hata wale ambao wanateta na roho zetu naye atateta na wao. Kama tutatii na kunyenyekea na kuwa na upendo, hata tukiomba aje, wale ambao wanatupiga vita pembeni watazidi, watakuwa watazidi na sisi hatutaki wazidi. Amen. Na nafaa atete na wao. Vile maandiko yamesema siku leo, tukiwa na kunyenyekea, tukiwa na upendo na tukiwa na bidii na tumwamini, basi naye atakuwa mkombozi na atatushika mkono, atashika mkono. Amen. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo naamini ya kwamba vile umeingia mahali hapa, uko na imani na unaamini ya kwamba alimtoa mwanawe pekee kwa ajili ya dhambi zako na zangu siku ya leo, ya kwamba leo naenda kumtumainia, naenda kumtazamia, naenda kuamini ya kwamba yeye yupo, yu hai. Yeye yu hai, anatazama, anaangalia na anaangalia mienendo yangu, mwenendo wangu na wako siku ya leo. Anaangalia mienendo zetu tunapotembea, vile tunapojifanya. Anachunguza, anachunguza nje na ndani, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wako. Anachunguza kabisa. Haleluya. Anachunguza, anaangalia roho yangu iko wapi? Iko kwa Mungu ama iko kwa vitu za ulimwengu vinavyopita, vitu ambavyo vinang'aa, vitu ambavyo vinapita. Tunamtazamia ama tuko na uvuguvugu? Tunatazamia Mungu ama tuko njia mbili? Haleluya. Mimi sijui, kwa sababu amesema kwamba anayekemewa ni wa Mungu. Amen. Maana anataka kutembea kwenye nuru na atazidi kutafuta hiyo nuru, makosa yakiondolewa, uchafu ukifagiliwa, ili atembelee kwenye mwanga. Na hiyo nayo inakuja kwangu na wewe siku ya leo, siku ya leo. Kwa hivyo ni mimi na wewe kutia bidii. Mimi na wewe kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu, tusikie sauti yake, tusikie maandiko yake, tuyaweke katika roho zetu, tuandike katika viganja. Tuwe tunasoma, tukitembea tunasoma, tunaangalia neno la Mungu limesema. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapotembea katika hali, Na tutasomeka barua njema mahali pale nje. Amen. Licha vita ni vikali, lakini hayo mimi na wewe tusiangalie hayo, tusiangalie vile wanaongea, tusiangalie vile wanafanya, lakini tunasema Mungu, wewe mwenyewe shuka ukaonekana, ukajidhihirisha kwamba hakika tunakutumainia wewe. Amen. Kwa hivyo tumaini langu na wewe tuweke Mwenyezi Mungu, tuweke mbele za Mungu. Tumaini langu na wewe tupeleke mbele za Mungu, haja za mioyo zetu tupeleke mbele za Mungu na tumaanishe, kimaanisha hakika wanateta na roho zetu leo watateta na wao na atatushika mkono, hatutakuwa na uoga, maana amesema katika hayo tunaponyenyekea basi tusikuwe na uoga out. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoweka uoga kando, maana uoga ni wa shetani. Maana Revelation inaniambia 21:8 ya kwamba bali waoga wasioamini waabuduo sanamu wote ni katika njia moja. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo uoga, maandiko yamesema tuache, tusije tukakuwa na kuogopa, maana yeye anaenda kutushika mkono iwapo tutasimama imara na tukue katika sauti moja ni ya sauti moja ni ya moja, naye atashuka kwa mshindo kwa ajili ya kusaka shida zetu, malaika akisaka, akitoa, akipeleka ujumbe. Siku tu aliingia alikuwa na kilio fulani, siku tu aliingia alikuomba hivi, siku tu vile ameingia amekuwa na kilio fulani na amekuomba. Sasa Mungu pokea hii kilio chake na majibu nayo. Bwana pesi. Tunasikia wakishasema amina na kusema utembea na Yesu. Amen. Ndio tunapokea baraka za. Unaanzia kama umeamini ukasimama hakika, unaanzia tu kupokea ukiwa hapo. Amen. Unasikia simu zinaingia za ushindi. Unaona message zinatumwa. Licha simu zinakuwa zikiwa silent, lakini unakuta message imeingia. Imeingia inasema kwamba mambo mazuri, si mambo ya kutisha, si mambo ya kukwasa. Sasa unatoka unaanza kukutana na baraka zako. Amani ambayo ulikuwa hauna unakuwa na amani. Vita ambavyo vilikuwa vimesimama zinarudi kwa wenye vita. Mpaka wanakuona wanakimbia. Amen. Wanaona wakikuona wanakimbia, na wakikimbia usiwafuate. Maana shetani akikuona anatoroka, maana kuna moto. Maana huo moto ambao unaenda kuomba ndio unaenda kufanya watakuwa wanakuonyesha kwamba ndio wanakukosea. Amen. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mimi na wewe tuwe na tumaini mbele za Mungu. Mimi na wewe tuamini ya kwamba yeye alimtoa mwanawe kipekee Yesu Kristo ili atupige kwenye msalaba. Dhambi zangu na zako akatubebea. Akatubebea dhambi zetu. Kwa hivyo tukiamini tutaokolewa sisi sote. Barabara ikilia, jina langu litakuwa katika kitabu cha uzima. Barabara ikilia, jina langu litakuwa kitabu cha uzima na cha ya mauti atakuwa ametuondolea. Amen. Cha mauti atakuwa ameondoa, amefuta kwa cha uzima. Kwa sababu tumemtumainia kwa nia moja, sauti moja, roho moja. Haleluya. Na hakuna siku tutakuwa wote the same, kwa sababu lazima shetani akuwe pale kusaka watu. Shetani ashinde. Lazima akuwe pale anasaka walio wa. Sasa ni wewe kusimama imara. Anaposaka wake akitabataba, maana anaulizwa unatoka wapi? Kutembea tembea tu Mungu. Anatafuta roho. Anatafuta roho ili angamize. Chunga siku ya leo, vile umeingia leo mahali hapa, siku ya Sabato ya kuomba, haja zetu zikane mbele za Mwenyezi Mungu, asije akakupata. Ni kusimama thabiti, asije akakutingiza. Amen. Maana hapo kanisani anatembea, anasaka saka, anapinduka, anaingia hapana, anatoka, anatoka, anaingia, anaruka, anaenda huko, anapanda juu pale, anaangalia nani nitaingia ndani yake, anaangalia roho. Shetani ashinde.
Ashindwe.
So ni wewe kusoma imara thabiti, ili asije akakuwa mawindo kwako. Amen. Anawinda. Yeye anawinda. Na Mungu Yesu Kristo anasema wewe hapo hutaweza. Huyo ni wangu. Huyo ni wangu. Anasaka, anasaka, anasaka na anakodolea Yesu Kristo macho ikiwa nyekundu na mapembe ameinua. Ni wewe kusimama imara ya kwamba hata kuwinda. Amen.
Amen.
Maana ukiwa upande wa Yesu Kristo, na Yesu Kristo atakukinga, atasema hapa huwezi. Amen. Hapa umekanyaga waya ya umeme, waya ya stima ikiwa live. Haleluya. Kwa sababu umesimama upande wake. Lakini kama unakuwa na mara niko huku, mara niko huku, sasa chunga asikuinde siku ya leo. Amen. Maana anasema kanyaga kuwili kulifanya nini? Kulipasuka, si ndio? 50-50. Haleluya. Haleluya. Mguu mmoja mwingine huku. Hiyo roho ishinde. Tusimame imara wapendwa. Nyakati za mwisho ndio hizi. Yale ambayo maandiko yamesema yanatimia. Tunayaona tu. Yanatimia. Kwa hivyo ni wewe kuweka tumaini lako kwa Mwenyezi Mungu na uamini ya kwamba Mungu yuko.
Amini kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu na wewe, na hakika atakuokoa. Maana hakuja kuhukumu, bali kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu ufanye nini? Uokolewe. Ili mimi na wewe tufanye nini? Ili mimi na wewe tufanye tuokolewe. Lakini yule ambaye si amini, ole wake, ashahukumi. Sasa tafakari hapa. Tafakari hapa. Nimeshahukumiwa, ninafanya matendo yasiyostahili, na ninapoingia katika nyumba ya Mungu, nasimama na kuangalia msalaba ama naangalia nakuwa na mawazo kwa roho isiyostahili ya giza. Shetani ananitawala. Sasa siku ya leo ni wewe kumgeukia Mungu kwa haki na ukweli, kwa roho na ukweli, na hata unapoanza mwimbo, inapoanza kuimba, unasikia maombi yanakukujia, unaangalia msalaba na unakumbuka mahali Mungu alikutoa. Amen. Kila mtu ako na kilio chake hapa. Kitambo afika hapo, kuna mapito ulipitia. Kuna mapito ulipitia. Na kama hukupitia, shukuru Mungu, ambia Mungu asante, na uambie Mungu isije kakua mapito yasije yakakuja mbele ambayo nitalia mpaka nikuache. Amen. Amen.
Amen.
Maana Mkristo kamili lazima akuwe na vita. Sasa ndio kwa roho jua wa ulimwengu nao wamesema kuangalia wanakutazama. Wanatupa cheche za maneno, wanakuchunguza hapa na pale, wakitaka kujua huyu mtu akosema kwa imani ama aje. Sisi tulipata kesho. Kuna mtu vile tulipata mafundisho ya kwamba alikuwa anajaribiwa kwa nyumba, anatapikiwa, lakini yeye anasema pole, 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 na anaendelea kufanya usafi. Hakuangalia vile alikuwa anatapikiwa, si ndio? Lakini mwishowe akaambiwa nini? Kweli kuna Mungu ndani yake, si ndio? Lakini akiwa Mkristo wa leo hii, ukifanyia hivyo utaanza kuteta. Unasema heri niende sasa. Kwetu mlango cha geti cha fungwa, si ndio? Geti kwa hawajaweka chapi na kifuli, wakaweka logo. Iko wazi. Leo hii Mkristo wa leo akijaribiwa jambo ambayo inaona inakufika kwa koo na wana wa ulimwengu, unasema sasa mimi mahali nimefika, wacha hata kama ni ndoa ikae, mimi nimechoka. Hadi kuchoka pia dakika moja unasema nimechoka, naenda kwe. Na ule alifanyiwa raundi 5. Ule alifanyiwa hiyo madharau ya raundi 5. Hakuchoka, lakini mwisho walisema hii wewe unatosha, wewe ni wa Mungu, wa Mungu, na baadaye akapeleka kanisani wakaokolewa, si ndio? Mimi mafunzo yalinijenga, nilitafakari, nikachunguza, nikaona hiyo jambo kuna mahali imenifundisha. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mimi na wewe kusimama imara, naye atamshika mkono kwa ajili ya kutukomboa, na hatutakuwa na uoga. Na tutaokolewa dakika ya mwisho, atatuokoa, hatutahukumiwa. Amen. Kwa sababu tunasimama imara, tunakiri ya kwamba Yesu ndio Bwana. Hapa hakuna anointing ambayo utapewa. Kama umezoea kupewa anointing, hapa hakuna anointing, hatutakuwa nayo. Shetani ashinde. Hapa ni Roho mwenyewe. Roho mwenyewe anasaka, anatembea. Roho anachunguza, anatembea, anaangalia. Roho ndiye anashuka kwa ajili ya kufagia uchafu. Roho ndiye anashuka kwa ajili ya kuponya wagonjwa, kwa ajili ya kuinua, kwa ajili ya kufungua mahali tulifungiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Anointing hapa hakuna. Hapa maji ya baraka haku. Mishumaa hiyo kala yote, red, yellow, green, blue, white and whatever. Hiyo hakuna hapa. Hiyo ni vitu ambazo ni za ulimwengu. Hivi ndivyo maandiko yanasema, ni hizo za ulimwengu. Ndio maana naambiwa unapoenda mahali pale, kwanza uitisha kibali. Unaenda mahali panastahili ama ni mahali penye hapastahili. Amen. Na ukiwa kwa roho utaona tu mnapingana katika anga ya roho. Unaona huyo hapa hata kama anahubiri kuna shida iko hapo. Roho anakuletea hapo, kisa iko hapo, imetanda. Na unasikia unasema, hapa singoji. Na Roho anakuambia toka, na usema mimi na wewe Mungu, na unaenda. Hata akasema vile umekataa kuniachia hapa kizito, nikule kuku, niendeshe gari ya kifahari, ne? Sasa wewe nenda na upatane na hiyo, na hautapata kwa sababu umesema Mungu ni wewe na mimi. Ni wewe Mungu na mimi uniokoe. Kwa sababu Roho amekujulisha hapo kuna anointing, kuna maji ya baraka, kuna chumvi, fanya na biashara na kazi na unajifunga. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mambo ya roho ni roho. Ni roho. Hakuna hapo mambo ya vitu zingine mchanganyo. Maana nasema mchanganyo, hatutaki mchanga. Mungu hataki mchanganyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo mimi na wewe chukua imani ya kwamba inawezekana. Leo hii kuna mapito umepitia wiki yote. Siku ya leo anataka asikie sauti kwako, kile utamwambia, kile utamuelezea, naye atasikiliza. Kuna machangamoto, kuna vipengele fulani mahali pale katikati ya wiki umeyaona, umeyapitia, Umetendewa, lakini siku ya leo anasema roho yako mpe yeye na umwambie haja za moyo wako, naye atasikia, naye atakujibu wazi. Unaomba lakini atajibu wazi. Leo uko hapa mahali hapo unaomba kama kisiri, lakini kwa Mungu hakuna kisiri, lakini atajibu kwa sababu wazi ni wale ambao wanakuonyesha kwamba wewe unaomba Mungu mgani, hakuna Mungu. Wao wataona wazi hapo nje, watasema kweli, ipeleke hiyo kabisa nimeomba. Amen, haleluya. Kwa hivyo ni saa hii njema, mimi na wewe tuangalie roho zetu, tupeleke mbele za Mungu. Angalia roho yako ya kwamba vile maandiko amekuja alimtoa mwanao. Ni mengi nayapitia, lakini najua Mungu vile umetoa mwanawe kwa kipekee kwa ajili ya dhambi zangu. Na ningekuwa mimi singeweza kukata mtoto wangu, lakini leo hii umemtoa mwanao. Sasa wacha niangalie msalaba, maana ukifuata nyayo zake ndivyo utamuona, ukifuata njia zake ndivyo utamuona dakika ya mwisho parapanda ikili. Simama. Hakuna Mungu mwingine Baba
Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Kwa maombi hakuna mwingine Baba
Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
kweli wewe kwa vilio hakuna mwingine Baba.
Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Baba wewe nyumba zetu hakuna mwingine Baba
Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
kweli wewe kwa mapito hakuna mwingine Baba
Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
wewe kwa watoto hakuna mwingine Baba
Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
kweli wewe kwa vifungu hakuna mwingine Baba
Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
wewe kwa nyumba zetu hakuna mwingine Si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu Baba, bali tunagharimu mkono wako peke yake Jehova Masia. Ni kwa huruma zako na neema yako tu yatosha Baba. Ndiposa tunasema ni asante kwa ajili ya wema wako na fadhili. Baba yangu, zidi kutuneemesha neema kubwa kubwa Baba. Licha Baba, sisi ni wenye dhambi, wenye uovu Baba, wasiofaa machoni pako Baba. Ndiposa naomba msamaha mahali tunakosa. Bado na kinyume na neno lako Roho Mtakatifu. Tunalalamika ndani ya roho Baba. Bado kwa kikwazo kwa wengine Baba. Naomba utusamehe siku ya leo Baba, ili tuweze kupokea maombi yetu Baba, ili tuweze kutufungua na kutuweka uhuru. Popote Bwana nalalamikia Baba, popote Bwana waekelea makosa kwa kujua, wala kwa kutojua Baba, naomba utusamehe ili Baba uweze kutufungua na kutuweka huru. Ndiposa tutembee katika wema wako Baba, tutembee katika nuru yako Baba. Maana umesema umetoa mwanao kipekee ili ambaye atakayemwamini Baba hatahukumiwa kamwe Baba. Na tumemwita jina lako Baba, ya kwamba wewe ndiye mwenye huruma, wewe ndiye mwenye nguvu Baba. Tumempokea ndani ya roho zetu, tunakulilia wewe Baba yangu, ukaweze kuchukua usukani ndani ya maisha yetu Mungu wangu, ndani ya vilio vyetu Baba, ndani ya hili kanisa Baba, ukatawale Baba, ukatawale watu wako Baba, ukatawale watoto wetu, ukatawale vilio vyetu, ukatawale mahitaji ya mioyo yetu, ukachukua usukani Baba kwa ajili ya kutukomboa Baba, maana hakuna mwingine kama wewe, hakuna mweza kama wewe Baba. Wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio msaada wa karibu, tunakutumainia wewe Baba yangu. Natazama milima Baba, msaada tunatoka kwako Baba, shuka sasa kwa ajili ya kutawala, maana wewe ni Mungu Baba. Licha Baba sisi ni wenye dhambi, hatufai machoni pako, tusamehe Baba, maana tunakuwa na vikwazo, tunawaza yasiyostahili, tunalalamika usiku na mchana, tunawaekelea Baba yangu, tusamehe Baba, ili uweze kusikia maombi yetu, uweze kutuokoa. Tazama na wakabidhi uteule wako mkononi mwako, wana na binti usae mkononi mwako, pamoja na watoto wadogo Baba, wamekulilia siku ya leo Baba, wanakuomba Mungu wangu, Baba yangu wanakuamini kwamba wewe uko Baba, ndiposa Baba wamekuomba Baba, umesikia kila mmoja vile amelia mbele zako, sikia kila mmoja haja za moyo wake Baba, ukajibu kadri unavyopenda sana wakati Baba, maana wewe ndio mtetezi Baba. Sikia vilio vya kila mmoja Baba, sikia vilio vyetu siku ya leo Baba, usituache kama yatima Baba, usituache Baba yangu katika hali ya kulia Baba, bali turehemu na wingi wa huruma zako, tukomboe siku ya leo Baba. Baba yangu tukomboe siku ya leo, tushike mkono wetu Baba yangu, ni Baba yangu tuondoe hiyo uoga Baba, ili Baba tuweze kuona mkono wako Baba. Shuka siku ya leo Baba yangu, ukatutawale Baba yangu, ukaachilie nyimbo zisizozuilika, ukaachilie maombi yasiyozuilika, ukaachilie Baba yangu neno lako Baba, utakatane mahali hapa Mungu wangu, ili Baba kupitia kwa vinywa vyote kuna nuru Baba, kupitia kwa hivi vyote Baba kuna kufunguliwa Baba, kupitia kwa hivi vyote Baba kuna kuinuliwa Rabi. Shuka siku ya leo kwa ajili ya kutuinua Baba, tumetusiwa ya kutosha Baba, sio kwa ajili ya kuondoa hiyo matusi Baba, sio kwa ajili ya kuondoa hiyo roho ya kudharauliwa, kwa ajili ya Yesu Kristo kabare kushindwe. Baba yangu, tazama milio zetu Baba, tazama mahitaji ya mioyo zetu Nabii, usituache Baba yangu, hata wageni ambao mahali hapa Baba, sikia vilio vyao sikia leo, wenyeji wote Baba yangu, sikia vilio vyetu Baba, usituache Baba yangu, hata wale ambao wako njiani kwa ajili ya kuingia mahali hapa Mungu wangu, waharakishe nyao zao ili waingie mahali hapa Mungu wangu, tuweze tujumuike pamoja kwa ajili ya kuandamana na sauti moja, na kusema ni asante. Roho ya giza itatawala Baba, roho ya mafarakano itatawala Baba, roho ya confusion Baba itatawala kwa jina la Yesu Kristo kabare kushinde. Tawala ibada hii Mungu, tawala kila mmoja, tawala hata vipindi ambavyo viko mbele, na kwamba unaenda kuagiza mwanga wako, unaenda kuachia mwanga wako Baba, maana wewe ni Mungu, unaenda kushuka kama kwa mshindo Baba, kwa ajili ya kutawala ibada, maana wewe ni Mungu ajabu Baba. Baba yangu tutetee tena na unaweza, maana kuna mwingine kama wewe Jehova Masia. Mbingu liko za waganga na wachawi wanaposukuma roho za magonjwa, mapepo kwa ajili